Watu kupendana kabla hawajaoana ni mapenzi ya kishetani. Shetani anakufunga macho kama wanavyosema Waingereza, love is blind. Unakuwa blinded, hauoni ile kasoro yake yote, we huoni, we unaona zile mazuri tu, na yeye vile vile haoni kasoro yote. Hata mtu akiambiwa huyu jamaa ni chongo, huyu hana jicho moja, anasema ah, kengeza tu hii itarekebishwa hii, hakubali. Lakini sasa ukishaoana naye, shetani anaondoka na ile pazia inafunguka. Sasa ndo unakuja kuona ile hali halisi ya ule mwanamke, na mwanamke naye anaona hali halisi ya ule mwanamume, mpaka anauliza, jamani, huyu ndo ambaye nimejuana naye miaka 3, huyu ndo huyu kweli? Ndo unaona ndugu zangu, dalili ya kuonesha kwamba hii haifai. Leo ndoa nyingi katika nchi za Europa na Amerika hawafungi ndoa wala hawaruhusiwi mpaka wajenge mapenzi nje ya ndoa kwanza. Wakienda mahakamani kutaka kufunga ndoa mtu na rafiki yake wa kike, yule jaji ambaye ni hakimu anawauliza mwanzo, je, mmependana miaka mingapi? Wanasema tumependana miaka 2. Wanaambiwa miaka 2 bana ni ndogo, endeni mkaongeze miwili nyingine, upate kujuana vizuri kwanza, upate kuangalia huyu anaweza kuzaa huyu kabla hujafika kumuoa, anaweza kuzaa. Baada ya miaka 4 5 mnarudi sasa, ndo wanafungisha ndoa. Kishafungisha ndoa, maana yake hii ndoa imejengwa juu ya watu kupendana, wamependana sana huku nyuma. Lakini kwa nini leo katika nchi za Europe na Amerika idadi ya talaka imefika 60% na walioana katika mapenzi? Maana yake ni mapenzi ya sheitani. Mapenzi katika Uislamu inajengwa baada ya watu wameshaoana. Wewe umemuona mwanamke, tabia yake, dini yake, hijabu yake, uzuri wake, peleka posa, peleka posa ndugu yangu, oa. Baada ya kuoa sasa ndo mapenzi yanaanza kujengwa. Umefahamu? Unacheza cheza naye yule mwanamke, anacheza na wewe. Maana mapenzi yanajengwa kwa watu kula sinia moja, mtu na mke wake, kwa kuoga pamoja bafuni, kucheza pamoja kitandani, kuleteana zawadi kutoka nje pamoja. Wewe lini ulioga mwisho na mke wako ndugu yangu? Lini mwisho ulioga na mke wako ndugu yangu? Leo wengi wetu sisi hapa tumeshapiga basi, alioga na mke wake wakati wa mwanzo mwanzo ile. Hizi ni vitu ambavyo vinajenga mapenzi, mpaka yule mwanamme anamwambia mke wake, wallahi hata sitaki kwenda kazini. Kule kazini watu wananiambia, bwana, toka umeoa unazubazubaa tu hapa kazini, umepewa nini wewe? Na ule mke naye anamwambia mme wake, wallahi mimi lao ingelikuwa ni amri yangu nisingekuacha uende kazini. Nyumba inavyokuwa giza ninavyokupenda mimi, na ni mwezi mmoja tu, mapenzi ya halali hii. Lakini hii nyingine ya sheitani hii, ndugu zangu, ndio unaona hizi leo talaka imekuwa nyingi, na wengi wa watu wamependana, wamejuana nje ya ndoa, haina amani hii. Na ikiwa wewe hasa utakuja kufanya naye kitendo huyu, utamwamini vipi tena baada ya ndoa yako ndugu yangu? Ikiwa wewe umefanya naye kitendo, hata kama ni kumbusu tu, hauwezi tena kumwamini. Unatoka nyumbani unaenda kazini, uko na wasiwasi, ataweza kuchukuliwa na mwingine pia, na yeye pia hakuamini wewe, anajua kama ulivyomchukua yeye ndio pia anaweza akamchukua na mwingine kule. Sasa unakuta kila siku ni nyumba ni vurugu tu, vurugu. Sasa nyinyi vijana, unapopata mwanamke, mambo ya kupendana kabla mjaoana hii hakuna. Kupenda ni ndani ya moyo wako, lakini ile mambo ya kupigiana simu tena kuchukua contact ni kufungua mlango wa shetani. Peleka posta, iwekwe tarehe, ndoa ifungwe, tuanze kujenga mapenzi kuanzia hapo.